Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nikutana tena tumekutana kifazoni matendo kwa mitandao ya kijamii. Leo ni leo, leo ni kivumbi na jasho. Leo ni Konde Boy pamoja na Kajala Masanja. Harmonize bana ameendelea tena kuandika makala zingine kwenye peji yake ya Instagram ambazo zinamhusu mwanadada Kajala Masanja. Yaani leo hataki kupoa, anataki kumwachia upenyo kwelikweli. Ameandika vitu vingi sana na mimi nishakusogezea vitu vingi, lakini Harmonize pia ameamua kuja kutoa siri nyingine na anasema kwamba Kajala Masanja bana, kiukweli kipindi kile ambacho alimfanya hadi akawa meneja wake, ilifikia mpaka hatua akawa anampa 10% ya kipato chake ambacho Harmonize alikuwa anaingiza kwenye kazi zake za mziki, either ni endorsement, either ni shows, either ni nini, chochote kile ambacho Harmonize alikuwa anakifanya, basi mwanadada Kajala Masanja alikuwa anachukua 10% ya kipato ambacho Harmonize anakipata. Kwa mfano, Harmonize akiingiza 100,000, basi Kajala Masanja anakula shilingi 10,000. Akiingiza milioni 10, basi Kajala Masanja atakula na yeye milioni 1. Manake anakula 10% ya kipato ambacho anakipata Harmonize. Alikuwa si mpenzi wake tu, manake pia alikuwa ni kama vile mtu ambaye ameajiriwa pale kwa Harmonize. Huenda ndo sababu pekee ambayo ilipelekea mpaka Kajala Masanja akajikuta amekuwa mkubwa na akawa hatamani tena kuwa na wewe, kwa sababu aliweza kukusanya pesa nyingi. Zile shows zote ambazo tulikuwa tunamuona Harmonize anazunguka na Kajala Masanja, wanaenda nje ya nchi, wanapiga shows mara Rwanda, mara Burundi, mara walienda Marekani, vitu kama vile. Lakini kumbe Kajala Masanja pia naye alikuwa anapambania kuhakikisha anapata cha kwake. Kama ni endorsement, Harmonize labda amepata endorsement fulani, labda amekuwa brand ambassador wa Sayona, mara Pepsi, mara nini. Hajakuwa Pepsi, natolea tu mfano. Akipata endorsement yoyote, labda mambo ya sigara, mambo ya nini, basi Kajala Masanja alikuwa anapata 10% kwenye ile kazi au endorsement ambayo Harmonize anakuwa anaifanya. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram story pia ameweza kuandika ujumbe mwingine na kusema kwamba you can tell how, unaweza kuambia jinsi gani walivyokuwa wakisubiri hii moment, kwamba Kajala Masanja na Paula walikuwa wanasubiri moment ya Harmonize kuja kuongea ukweli wote ili waweze kufurahi kweli kweli. Ndio maana nakwambia kwamba baada ya muda mfupi tu, ndani ya dakika baada ya Harmonize kuwa wameongea kile kitu, basi wamekuja wakajibu. Asema tunasisitiza mseme mema, sio kujichekesha tu, and to be dash dash for Konde. Nimependa pia. Anyway, simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachokiingiza, shows, endorsement na kila kitu. Tell them, waambie ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za benki. Maanake alikuwa na password ya kila kadi yake Harmonize ya bank. Waambie watu, waambie watu wajue. Hasa kwamba bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye renji kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy, you know it. Unajua kabisa. I'm even getting more money. Nina pesa kila kukicha hivi nina pesa kwelikweli. Better than before. Yani asivi pesa ninayo kuliko hata nilivyokuwa mwanzoni. Sio kwamba lia saga meno, omba msamaha. Unaweza kufikiriwa, ila njia unaotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei tena. Huyo ni Konde Boy. Kwa anamwambia kwamba Kajala Masanja ile renji ameshaivunja, akapewa gari nyingine. Akapewa gari nyingine. Lakini anamwambia kwamba Harmonize anasema kwamba bora ungeniambia tu mimi ningekupa hela ya service. Anasema kwamba si mimi nina pesa kuliko mwanzoni ilivyokuwa. Lia sana na usage meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa. Manake Harmonize anamwona kabisa Kajala Masanja umri wake umekwenda miaka 40, asitegemee kupata mwanaume kama Konde Boy. Alikuwa amepewa mpaka kadi za benki zote, alikuwa anajua password, alikuwa anaweza kwenda ku withdraw kiasi cha pesa chochote ambacho anakitaka kwa muda wowote. Lakini ndio hivyo, bahati, unaambiwa bahati haiji mara mbili. Konde Boy anamwambia kwamba kwa umri huo usitegemee kupata tena bahati kama ambayo ulipata kwangu, na anakwambia siongei.
Tena. Lakini Harmonize tunaamini utaongea tena endapo Kajala Masanja atakujibu. Harmonize hajawahi kukaa hivi hivi. Hawezi kukubali kuvumilia kwamba Kajala Masanja mtawale aanze kuongea vitu vingi kweli kweli. Hicho kitu Harmonize anakwambia hawezi, lazima tu atazungumza hata mawili matatu kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Wasa kwamba kumtunza mpenzi hata kwa 90% kama ni wako sio shida. Namba za siri za benki hata mimi wangu anazo. Sasa nikiumwa akienda kutoa pesa, akitaka kwenda kutoa pesa atatoaje? Lazima uambie ukweli na password awepo nayo. So ni kawaida sana Konde Boy, usitake kuonesha kwamba wewe ni mwanaume pekee ambaye unaweza kumpatia mwanaume wako, mwanamke wako password. Wengi tunaweza kufanya hicho kitu. Unasema kwamba Father Bernard, naona kumekucha kweli kweli. Leo Konde Boy ameamua mpaka mwisho. Kama kwenye sakata hili wewe unasimama upande gani? Mimi niko upande wa Konde Boy, watake wasitake, niko upande wa Konde Boy. Unasema kwamba bora wasanii wanapata pa kusemea. Sisi wengine tunasubiri mvua, tulilie humo humo ili machozi yaende na mvua. Konde Boy inaonekana bado kabisa hajamaliza kitu cha kuandika, ana vitu vingi sana. Wanasema huyu naye afanye mziki, mengine ni kujicholesha tu au hajiamini. Na kweli riziki inakuja mara moja, ya pili ni bahati. Sada zote zikishakuja zinapoteaga. Okay, si shada ndo nini, si sada. Lakini Konde Boy inaonekana bado moyoni kuna kitu ambacho kinamsumbua kweli kweli. Makonde chale, ukishuka chale, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni hatari kubwa bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sema, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa ni kuleta taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Ciao.